Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, mambo vipi mdau na mfuatiliaji mkubwa wa spoti leo, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Stori kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na Cedric Kaze amwingiza rasmi kikosini kiungo kinda. Je, ni kinda gani huyo ameweza kuingizwa kunako kikosi cha klabu ya Young Africans? Niweze tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Taarifa kamili zinaeleza kwamba baada ya kuonesha kiwango kikubwa kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya African Lyon, benchi la ufundi la Yanga linaloongozwa na kocha mkuu Mrundi Cedric Kaze limeahidi kumtumia kiungo Omari Rashidi alimaarufu kama Chibada katika michezo ya Ligi Kuu Bara na mashindano mengine kwa msimu mpya kabisa wa 2020 2021 ambapo Yanga wako katika harakati za kusaka ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara mara baada ya kukosa ubingwa huo kwa mara tatu mfululizo, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndo mabingwa watetezi wa taji hilo la Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Chibada akitokea benchi aliweza kucheza mchezo wake wa kwanza katika kikosi hicho ikiwa ni siku chache tangu apandishwe timu ya wakubwa akitokea under 20. Cedric Kaze alimpandisha kinda huyo hivi karibuni baada ya kumtazama kwenye mazoezi ya under 20 yanayosimamiwa na kocha Saidi Maulidi ambaye aliwahi kuichezea timu hiyo. Kocha msaidizi wa timu hiyo Juma Mwambusi alisema kwamba kiwango alichokionyesha Chibada katika mchezo huo uliochezwa Jumapili iliyopita kunako uwanja wa Azam Complex pale jijini Dar kimeweza kuwapa sababu ya kuweza kumtumia zaidi kunako kikosi chao cha kwanza. Mwambusi alisema kuwa hiyo ni nafasi ya Chibada kuonyesha kiwango kikubwa kila atakapopata nafasi ya kucheza katika kikosi ili aweze kumshawishi kocha Cedric Kaze amwingize katika kikosi cha kwanza. Nikimnukuu alisema kwamba Chibada ni mchezaji mzuri anayeweza kumudu vyema nafasi ya kiungo anayoicheza hivi sasa, kwani ana uwezo mkubwa wa kuchezesha timu, kumiliki mpira, kupiga pasi zenye macho zitakazofika kwa wachezaji wenzake. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba katika mchezo wake wa kwanza aliyeweza kucheza dhidi ya African Lyon aliweza kucheza kwa dakika chache na kutuonyesha kuwa ana kitu kizuri kwake, hivyo ni wakati wake yeye kumuonesha kocha Cedric Kaze ili aingie katika kikosi cha kwanza. Hadi tunampandisha kocha Cedric Kaze alikuwa amemuona kunako mazoezi ya under 20 na kuvutiwa naye kabla ya kumpandisha kikosi cha wakubwa ambaye hivi sasa yupo kambini, alisema Mwambusi, ambapo alieleza kwamba nyota huyu ni kiungo ambaye anaweza kuchezesha timu pamoja na kuweza kupiga pasi zenye macho zitakazowafikia wachezaji wenzake. Sasa tuone ni kipi ambacho kitaweza kujiri, ambapo kiungo huyo ni alikuwa kunako timu ya vijana.